Hujambo na habari za asubuhi hii mtazamaji wa TVE. Karibu tena katika TVE Habari kutoka chumba chetu cha habari. Mimi ni Scholastica Mazula. Nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Katika habari za biashara na masuala ya uchumi tutakuwa naye Godwin Mwanja, na kwa upande wa michezo na burudani Esther Maongezi yupo tayari kukuhabarisha. Ungana nasi hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE.
Watu 14 wafariki dunia kwa ajali mkoani Tabora. Zaidi ya wafanyabiashara 100 kuhudhuria kongamano la kiuwekezaji Saudi Arabia.
Naam, mtazamaji, tuanzie huko mkoani Tabora ambako watu 14 wameripotiwa kufariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyohusisha gari dogo la kusafirisha abiria aina ya Toyota Hiace na lori aina ya Mitsubishi Fuso, ajali ambayo imetokea leo katika kijiji cha Mwasengo kwenye kata ya Itobo, wilaya Nzega, mkoani Tabora. Taarifa ya mwanahabari wetu Joseph Ndawi inaeleza zaidi kwamba kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao, ajali hiyo imetokea barabara ya Itobo Bukene ambapo dereva wa Hiace lenye namba za usajili T 562 DGG iliyokuwa imebeba abiria iligonga lori lenye namba za usajili T361 CSB kwa nyuma na kusababisha ajali hiyo. Mtazamaji, hata hivyo, kamanda Abwao ametaja waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni pamoja na wanaume 8, wanawake 4 na watoto 2, huku majeruhi akiwataja kuwa 9 na kwamba miili waliofariki dunia imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Nzega, wakati majeruhi 2 wamelazwa katika hospitali hiyo na majeruhi 7 kati ya hao 9 wamepatiwa rufaa kwenda kwenye hospitali ya Nkinga kwa matibabu zaidi. TV Habari inatoa pole kwa wana Tabora, lakini tunaziombea roho za marehemu zipate pumziko la amani. Amina.
Tabora tuna taarifa ya ajali iliyotokea leo asubuhi tarehe 7 majira saa 2:20 katika barabara ya Itobo kuelekea Bukene kwenye kijiji cha Mwasengo, kata ya Itobo, tarafa ya Makalundi, wilaya Nzega na mkoa wa Tabora, ambapo gari yenye nambari T 562 DGG, hii ni Toyota Hiace, ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika majina mpaka sasa, kwani alikimbia baada ya ajali. Liligonga kwa nyuma gari yenye namba T 361 CSB Mitsubishi Fuso na kusababisha vifo vya watu 14. Kati yao wanaume ni 8, wanawake ni 4 na watoto ambao wana umri wa chini ya mwaka mmoja 2.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango wa kujenga mji wa kiserikali ambapo serikali na taasisi zake zitawekwa sehemu moja ili kuboresha ufanisi na utendaji serikalini pamoja na kurahisisha huduma kwa wananchi. Tuungane na mwanahabari wetu Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Akiwa anaendelea na ziara yake ya kikazi nchini China, Rais Dr. Mwinyi leo amekutana na kampuni mbalimbali zinazolenga kuwekeza visiwani Zanzibar, ambapo amekutana na uongozi wa kampuni maarufu na yenye uzoefu wa miaka mingi ya CRJ yenye makao makuu mjini Beijing. Katika mkutano huo, Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa serikali pia ina mpango wa kujenga kiwanja cha mpira wa miguu cha kimataifa kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON ya mwaka 2027. Mkutano huo umewakutanisha benki na taasisi za kifedha wakiwemo wenyeji CRJ, China Dasheng Bank of Tanzania na Bank of Shanghai, ambao wamekuja kujadili fursa za uwekezaji na ushirikiano wa fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kushirikiana na wadau wote wa fedha na wawekezaji ili kufanikisha miradi hiyo ya maendeleo.
Shukrani sana Goodluck Msola. Mtazamaji, ni taarifa hiyo, na moja kwa moja sasa tuelekee huko mkoani Kilimanjaro ambako inaelezwa kwamba wataalamu wa afya kutoka nchi 7 za kusini mwa jangwa la Sahara wamekutana mkoani humo ili kubadilishana uzoefu na kuleta maendeleo katika matibabu ya magonjwa ya watoto yanayohusiana na koo, pua pamoja na masikio. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Jaire Kanga akifungua mkutano huo amesema kuwa ni muhimu kwa wataalamu wa afya kushirikiana na kubadilishana uzoefu ili kuboresha huduma za afya kwa watoto, hususan kwa maeneo yenye changamoto kubwa za rasilimali na huduma duni.
Wa mtoto wenyewe unakuwa unaharibika. Sasa ustawi wa mtoto ukiharibika, maana yake tayari zile shughuli za kijamii katika swala la afya, katika swala la elimu linakuwa impaired. Kwa hiyo ndio maana serikali kupitia mipango yake, tunapoona forum kama hizi, sisi kama serikali tunaziunga mkono na kusikiliza watatuambia nini, ili tuweze kuingiza kwenye mipango ya serikali na kuingiza kwenye vile vipaumbele. La kusisitiza, linalochukuliwa ni lile ambalo liko ndani ya mipango ya serikali na lililo katika mipango ya serikali. Sana kwa serikali na kwa Watanzania. Wataalamu kwanza kubwa, wataalamu hawa wanakwenda kubadilishana uzoefu na wataalamu wa Tanzania na wataalamu wa mkoa wa Kilimanjaro. Sisi kwetu tunaona ni fursa. Wanakwenda kubadilishana ufahamu, wanakwenda kubadilishana ujuzi. Nimeongea, wanakwenda kubadilishana tafiti mbalimbali ambazo zinakwenda kutatua changamoto zinazohusiana masuala ya koo, pua na masikio. Hivyo kuwa na faida kwa wataalamu wa Tanzania, lakini na jamii nzima ya Tanzania na wana Kilimanjaro kwa ujumla.
Daktari bingwa mbobezi wa masikio, kinywa na koo wa watoto nchini Dennis Katandu amesema kuwa hapa nchini watoa huduma hizo ni wachache na kwamba uwepo wa mkutano huo utasaidia kuzalisha wataalamu wengine.
Tunahitaji wataalamu wa masikio, pua na koo kwa jamii. Takwimu zinatuonesha tunahitaji kila watu 1000 wawe na mtaalamu mmoja.
Huo utatoa fursa kwa wataalamu kuanzisha tafiti za kisayansi zinazohusiana na magonjwa hayo hasa katika muktadha wa mazingira ya Afrika ili kubaini njia bora za kutibu na kuzuia magonjwa ya koo, pua na masikio kwa watoto. Vilevile wataalamu watajadili mbinu za kutumia teknolojia ya kisasa kama vile vifaa vya uchunguzi na matibabu ya mbali telemedicine ili kufikia maeneo yaliyo mbali na huduma bora za afya. Ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Fina Limo wa TVE.
Shukran sana Fina na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, serikali imesema itaendelea kushirikiana na vyombo vya habari nchini ili kurahisisha maendeleo ya nchi pamoja na kuendelea kudumisha amani na mshikamano uliopo, huku ikivisihi vyombo hivyo kuzingatia weledi na maadili katika utendaji kazi na utoaji wa taarifa kwa wananchi. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa hiyo na hapa studioni inasomwa na Nezia Masinde.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nicolaus Mkapa, wakati akifungua mkutano mkuu wa 8 wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, ambapo mkutano huo umeshirikisha wanachama zaidi ya 168 kutoka mikoa mbalimbali nchini na kukaribisha wanachama wapya 20 waliojiunga na jukwaa hilo.
Kazi ya Jukwaa la Wahariri unaegemea katika kuwa sauti ya wasio na sauti, na tunafanya kazi yetu kwa kuchunguza na kuhabarisha umma iwapo taasisi za umma zinatenda au na watendaji wake, taasisi binafsi, viongozi wa kisiasa na watu binafsi wanatenda kwa mujibu wa sheria za nchi. Katika hili jukwaa halimtafuti mtu, bali linahamasisha.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema serikali ipo tayari kushirikiana katika kutatua changamoto zinazojitokeza kwenye vyombo vya habari wakati wa utekelezaji wa majukumu kwa maslahi mapana ya taifa.
Vyombo vya habari ambao mmeunga mkono jitihada mbalimbali za serikali katika maeneo mbalimbali. Hivyo natumia nafasi hiyo kuwashukuruni sana. Fedha nyingi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambazo anazipeleka maeneo mbalimbali zisingeweza kuwafikia Watanzania au duniani kama vyombo vya habari visingeunga mkono. Kwa kila hatua, kwa kila jambo linalofanyika kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini kwenye wilaya yetu ya Ilala, mmekuwa mkiunga mkono sana. Hivyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nakuja mbele yenu na kuwashukuruni sana. Naomba tujipigie makofi kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya, na washukuruni mno kwa niaba ya serikali. Ombi langu tuendelee kushikamana, kushirikiana na sisi kama serikali, lakini sisi kama wilaya ya Ilala tutatoa ushirikiano mkubwa kwenu nyinyi wahariri, lakini na vyombo vyenu vya habari ambavyo mnaviongoza, kwa sababu wakati mwingine waandishi ambao mnawatuma kwetu ndio huwa tunashirikiana katika mazingira magumu sana, lakini wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali za serikali. Wakati mwingine hata usafiri wamekuwa wakijitegemea wao wenyewe, lakini wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya serikali. Na wakati mwingine hata taarifa zinapokuwa za kupotoshwa huwa wamekuja kwenye ofisi zetu mbalimbali kwa ajili ya clarification Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile ameeleza kwamba Tanzania imeendelea kupiga hatua nzuri katika masuala ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo kwa sasa inashika nafasi ya 97, huku akiiomba serikali kuyafanyia kazi mapendekezo mbalimbali wanayoyatoa kwenye mkutano huo. Mkutano huo wa siku tatu unaongozwa na kauli mbiu isemayo weledi kwa uhimilivu wa vyombo vya habari, unatarajia kutoka na maazimio yatakayosaidia kufanya kazi kwa weledi na kusimamia ukweli hasa katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nikushukuru sana Nezia Masinde. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imetayarishwa na mwanahabari wetu Recho Chacha kutoka Dar es Salaam. Tanzania na Zimbabwe zimesaini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika eneo la ulinzi na amani, huku mataifa hayo mawili yakiahidi kuendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali kwa lengo la kudumisha mahusiano ya kihistoria yaliyopo baina ya mataifa hayo mawili. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Hati hiyo imesainiwa leo jijini Dar es Salaam kufuatia ziara ya kikazi ya waziri wa ulinzi kutoka nchini Zimbabwe Oppah Muchinguri, ambapo akizungumza baada ya kusaini makubaliano hayo, Waziri Muchinguri amesema kusainiwa kwa hati hiyo ni mwendelezo wa makubaliano ya viongozi wa nchi hizo mbili kutokana na ziara ya kikazi iliyofanywa na Rais wa Zimbabwe nchini Tanzania pamoja na mahusiano yaliyopo baina ya mataifa hayo mawili. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa kutoka Tanzania Dr. Stergomena Tax amesema kutokana na hati hiyo kusainiwa, mataifa hayo yamekubaliana kushirikiana katika kujengeana uwezo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kulinda amani, ikiwa ni utekelezaji wa mkataba wa kikanda ambao nchi hizo mbili ni wanachama.
Huu urafiki umekuwepo na tunataka tuudumishe urafiki kama tunavyodumisha urafiki na nchi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo leo tumesaini hati ya makubaliano katika sekta ya ulinzi. Kwa hiyo hati hii ya makubaliano itatuwezesha kufanya mambo mbalimbali kama nchi mbili, lakini sisi kama wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia wanachama wa Umoja wa Afrika, lakini Umoja wa Mataifa, tutaweza pia kushirikiana kwa kupitia mkataba huu au hati ya makubaliano, kushirikiana kama nilivyosema kama nchi mbili, lakini kama wanachama wa hizi jumuiya za kikanda na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo yako maeneo mengi tunataka tuboreshe uwezo wetu kwa kushirikiana.
Katika ziara yake nchini, waziri huyo wa Zimbabwe ametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo Jeshi la Kujenga Taifa JKT, viwanda vilivyopo chini ya jeshi hilo pamoja na maeneo mengine yanayomilikiwa na Wizara ya Ulinzi ili kujifunza na kupata uzoefu wa namna ambavyo jeshi la Tanzania limekuwa likifanya shughuli zake.
Shukrani sana Goodluck na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam kuhusiana na mashirikiano kati ya Tanzania pamoja na nchi ya Zimbabwe. Hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mtazamaji, imetajwa kupanda kwa asilimia 0.6 katika halmashauri ya mji wa Njombe kutoka asilimia 11.8 hadi asilimia 12.4. Mwanahabari wetu Godfrey Mlele ameandaa taarifa hiyo.
Madiwani katika halmashauri ya mji wa Njombe wameibuka katika kikao cha baraza la madiwani wakitaka hatua zaidi za kudhibiti maambukizi mapya na kisha kamati za ukimwi kueleza mwenendo wa ugonjwa huo, ambapo inasema kundi ambalo linatajwa kuathirika zaidi ni la vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 49 katika halmashauri ya mji wa Njombe.
Hali ya maambukizi ya VVU yamepanda kutoka asilimia 11.4 hadi asilimia 12.7. Kwa hiyo kwa takwimu hii mimi naomba nisiipongeze.
Watoto ambao ni waathirika wakubwa kuanzia miaka 15 mpaka kuendelea, hawa watoto wanakuwa kwenye mihemko. Kwa hiyo watoto wanapokuwa kwenye mihemko, lazima wao wanataka kufanya nini? Kujaribu kila kitu, kujaribu hapa kinatokea.
Lakini vile wale wanaokuwa kuanzia miaka 9, 10, 11 na kuendelea mpaka 18, hapa katikati ukifuatilia vizuri ndio ambao wanaathirika sana sana kwa kuto kuwa na elimu, lakini pia kwa kutesti mambo. Naomba kamati hii, mnaporudi kwenye vikao vyenu vya kamati, hakikisheni mnaweka mikakati kabambe ya kuhakikisha mnawafikia hawa wakuzi pamoja na hawa vijana ambao wao ndio waathirika wakubwa.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Jabiri Sudi amekiri kuwapo kwa ongezeko hilo na kubainisha kinachoendelea kwa sasa.
Vipimo vya HIV sasa hivi tunapima na kugundua maambukizi ya muda mfupi kwamba huyu ameambukizwa kwa muda wa karibuni, lakini huyu ameambukizwa kwa muda mrefu. Liliibuka swali kwamba maambukizi ya HIV yameongezeka kutoka 11.8 mpaka 12.4.
Ni kweli hichi ambacho anakisema, hiyo sisi tunaita prevalence. Na prevalence ni unachukua watu ambao tayari wanaishi na maambukizi kwa kipindi chote, alafu unaunganisha na wale ambao ni wamepata maambukizi mapya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Erasto Mpete amesema kiwango cha maambukizi kinaongezeka kwa sababu kundi la vijana limetumbukia kwenye matumizi makubwa ya pombe na kisha kueleza mpango wa kuweka ATM za kondom katika maeneo yenye mikusanyiko mikubwa.
Utoaji wa elimu kwa kundi hili la vijana waweze kufahamu madhara ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini jambo la pili ni kuwaandalia michezo mbalimbali ili wajikeep busy, ili kuhakikisha kwamba wasio na fikra ya kwenda kwenye hizo ngono zembe. Lakini changamoto kubwa ni swala zima la pombe. Kijana akishakuwa amelewa pombe, dhana ya kufikiri umuhimu wa kondomu huwa inahama.
Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Godfrey Mlele na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Zaidi ya shilingi bilioni 9.1 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa miundombinu ya ndani katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, ikiwemo barabara, mifumo ya maji safi na maji taka pamoja na viwanja vya michezo. Adam Msafiri, mwanahabari wetu huko mkoani Mara, anatutaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi, amefanya ziara katika chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Kilimo na Teknolojia ili kushuhudia utiaji saini mkataba baina ya chuo na kampuni ya ukandarasi ya Shandong kutoka China, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa chuo hiki.
Mkataba huo utahusisha ujenzi wa barabara za ndani humu, mifumo ya maji, kutakuwa na viwanja vya michezo, kutakuwa na of course mfumo au tenki kubwa kwa ajili ya kutunzia maji pamoja na masuala ya umeme wa kutumia nishati unaotumia nishati jadidifu. Ujenzi wa chuo hiki hapa Butiama ni jambo muhimu.
Chuo hiki kimejiwekea malengo ya kudahili wanachuo 6,000 kwa wakati mmoja pindi kitakapokamilika, na hii inatazamwa kama fursa kwa Watanzania, na ndiyo sababu mkuu huyu wa mkoa anatoa wito akiwataka watu kujitokeza kuwekeza katika eneo hili.
Ujenzi wa chuo hiki tunatarajia kitakapokamilika pale mwakani, kitakuwa na manufaa mengi na kuwataka wananchi wa Mara kuja kuwekeza katika maeneo haya ya Butiama.
Ujenzi wa chuo hiki unaojumuisha majengo 16 kwa kampasi kuu ya Butiama kwa sasa umefikia asilimia 43, huku viongozi wa chuo wakionyeshwa kuridhishwa na kasi hii.
Sisi tunasema kwamba ni hatua ambayo inatutayarisha kuweza kutumia majengo haya ya chuo hiki katika kampasi hii tayari kwa kupokea wanafunzi.
Lakini sisi kwa kasi ya ujenzi inayoendelea sasa tunaweza kutamka hadharani kwamba tumeridhika nayo. Tumefikia kiwango cha 43%. Hata mwaka mmoja haujaisha toka tumeanza kujenga majengo haya kama mnavyoona.
Zaidi ya shilingi bilioni 102.5 zitatumika hadi kukamilika kwa ujenzi wa chuo kikuu cha Mwalimu JK Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, pesa zilizotolewa na serikali kupitia mkopo wa Benki ya Dunia chini ya mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Toka katika ujenzi wa mradi huu wa chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Butiama, jina langu ni Adam Msafiri, TVE Habari.
Asante sana Adam Msafiri na taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, hii ni TVE na unaangalia TVE Habari. Bado tunaziangalia habari za kitaifa. Tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeo ambaye anaeleza kwamba chama cha Democratic Party DP kimewataka wanachama wake na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, huku kikiwataka wasimamizi wa uchaguzi kusimamia uchaguzi huo kwa haki. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo na waandishi wa habari, katibu mkuu wa chama cha DP Abdul Mluya amesema chama hicho hakitarajii kuona wagombea wake wakienguliwa kwenye kinyang'anyiro, kwani wamefanya mafunzo ya kutosha na fomu zote zimehakikiwa vyema ili kuepuka mapungufu. Mluya amesema kuwa chama hicho kimejipanga kwa ajili ya ushindi na si tu kushiriki uchaguzi huo, hivyo amewataka wasimamizi kutovuruga uchaguzi huo kwa kukiuka utaratibu.
Tunapenda sisi kama DP kuwatangazia umma pamoja na wanachama wa chama chetu, kwanza wajitokeze kwa wengi wananchi waliojiandikisha ambao wenye sifa kwenda kupiga kura, na kura ni yake katiba, ni yake ya kisheria, lakini ndio ngazi ya kwanza ya msingi ya muundo wa serikali. Ili nitoe angalizo kabisa kwa wasimamizi wa uchaguzi. This time hatutegemei kuona mgombea yoyote wa DP akienguliwa, kwa sababu tumetrain maafisa wetu na wamekwenda kusimamia fomu moja baada ya nyingine.
Aidha, Mluya amewataka wagombea wa chama hicho pamoja na wagombea wa vyama vingine kufanya siasa za kistaarabu kwa kunadi sera na kuepuka lugha za kejeli, matusi, uchochezi na dhihaka ili uchaguzi huo uwe ni wa amani na utulivu. Hata hivyo, ametumia nafasi hiyo kulitaka jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria kwa kutoa ulinzi kwa vyama vyote wakati wa kampeni na kipindi cha uchaguzi hadi kuhesabu kura.
Kampeni kwa mujibu wa sheria ni kushindanisha sera na kuziuza kwa wananchi ili wananchi wachague bidhaa iliyo bora. Kwa hiyo nianze kuwasihi viongozi wangu mlioko hapa, secretariat na wanachama, mtakapokwenda kwenye majukwaa, nendeni mkajielekeze kwenye kunadi sera za chama chetu. Lakini nisiishie kwetu sisi tu, pia ni waase na wanasiasa wenzetu, tukajielekeze kushindanisha sera.
Mikoa ambayo chama hicho kimeweka wagombea ni pamoja na Arusha, Manyara, Kigoma, Mwanza, Dodoma, Iringa na Mara.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Maria Mvula mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mfaranyaki, halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, amepoteza maisha akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Songea Homso baada ya kuzidiwa akiwa na mpenzi wake kwenye nyumba ya kulala wageni. Innocent Oromo ameandaa taarifa hiyo na hapa studioni inasomwa na Nasi Ibrahim.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Marco Chilya amesema tukio hilo limetokea katika nyumba kulala wageni ya Chembele iliyopo Matarawi alikokuwa amelala na mpenzi wake aliyetambulika kwa jina moja la Mudi, dereva wa maroli yanayobeba makaa ya mawe.
Jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja, ikiwa ni pamoja na kufika eneo la tukio ambapo mhudumu wa gesti hiyo aitwaye Baina Juma alieleza kuwa aliwapokea wateja hao na kuwapa chumba. Baada ya masaa matatu mwanaume huyo aliaga kuondoka na kumwacha mwanamke wake ndani. Ndipo baada ya muda kidogo alisikia kelele za kugonga toka chumba ambacho mwanamke huyo alibaki. Kitendo hicho kilimfanya mhudumu kuingia ndani na kumkuta mteja wake akiwa hoi, hawezi kuongea.
Akizungumza kwa niaba ya familia ya Rajabu Songambele, ameliomba jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kutenda haki kwa kufuatilia ili kujua chanzo cha kifo cha ndugu yao.
Kwamba kama familia tumetimiza wajibu wetu kuvishirikisha vyombo vya usalama. Tunasema tu siku zote sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake tutarejea, lakini kurejea huko basi turejee katika njia za haki, isiwe kurejea kwetu katika njia ya mtu mwingine ambaye tunasema ana mamlaka ya juu zaidi au yuko juu ya sheria atimize wajibu. Hapana, tunasema hapana, lazima vyombo vya sheria na sheria ifuate mkondo wake.
Katika hatua nyingine, Kamanda Chilya amezungumzia kuhusu tukio la kupotea kwa mtoto wa miezi 11 ambapo amesema jeshi la polisi bado linaendelea kumtafuta mtoto na kuwatafuta watuhumiwa, ambapo pia ametoa wito kwa wazazi kuwa makini katika kuwalinda watoto wao.
Usimwamini mtu yoyote sasa hivi ukampa mtoto, aidha atamwiba au atamdhuru au atamfanyia kitu kibaya. Tuchunge watoto wetu, na hata ndugu yako usimwamini kumpa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Mtoto sasa hivi anachungwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mzazi achukue hatua, amtunze mtoto wake.
Shukrani sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo ambayo mtazamaji imetayarishwa na mwanahabari wetu kutoka mkoani Ruvuma. Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ameagiza halmashauri ya mji wa Geita kuharakisha ujenzi wa stendi ya kisasa ya mkoa ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba watumiaji wa stendi ya sasa. Maagizo hayo, mtazamaji, yanakuja kufuatia malalamiko ya muda mrefu ya wananchi ambao wanakumbana na matatizo kama mafuriko na vyumba vibovu kwenye stendi hiyo. Tuungane na mwanahabari wetu huko Joel Maduka kutoka Geita, ana taarifa zaidi.
Kwa muda mrefu sasa, wananchi wa Geita wamekuwa wakilalamika mazingira duni ya stendi ya sasa, hali inayosababisha usumbufu mkubwa, hususan ni wakati wa mvua kubwa zinaponyesha. TV Habari imefika katika eneo la stendi hiyo na kushuhudia athari zilizotokana na mvua, hali ambayo ilipelekea kusitishwa kwa shughuli kadhaa. Wakati wa ziara hiyo, baadhi ya maafisa wa usafirishaji walizungumza na waandishi wa habari kuhusu changamoto wanazozipitia.
Na kiangazi. Kipindi cha kiangazi hapa kuna vumbi jingi sana. Kipindi cha masika ndio kama hivyo, unaona miundombinu haipo, mitaro iliyowekwa yenyewe ni mifupi kiasi kwamba ukisimama tu mitaro yenyewe inaishia saizi ya kwenye magoti. Mitaro iliyokuwa inatakiwa iwekwe hapa, mitaro ni mikubwa.
Adha inayopatikana mvua inaponyesha kwenye eneo la stendi ni namna ya miundombinu iliyojengwa, kwa sababu maji mengi yanatiririka kutoka juu kule. Sasa yanapofika hapa kwenye eneo la stendi, sehemu ambayo iko kwenye kama bonde fulani, matokeo yake panatengeneza mkusanyiko wa maji. Matokeo yake sasa tunashindwa kufanya kazi za kuhudumia wananchi, kwa maana ya abiria pamoja na wao wanaofanya biashara kwenye maduka hapa, pia na yenyewe yanazingirwa na maji, wanajikuta wanapata hasara ya vitu mbalimbali.
Kikubwa mimi ninachozungumzia ni serikali, halmashauri watengeneze miundombinu hususan hii mitaro ili maji yawe na sehemu ya kwenda.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama amefika katika eneo la stendi na kutoa maagizo kwa halmashauri ya mji wa Geita kuhakikisha ujenzi wa stendi mpya unafanyika haraka iwezekanavyo.
Lakini pia tuna mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa. Sasa wadau hawa wa usafirishaji maswali yao ni mengi. Kila tukifika tunajenga stendi, tunajenga stendi. Stendi yenyewe hawaioni. Kwa bado wadau hawa wana maswali mengi sana. Hii stendi lini itajengwa waweze kuiona kwenye maeneo? Jamani, au nakosea jamani? Si ndio swali ambalo mnajiuliza kila siku? Kwa tuendelee kuwakumbusha wenzetu wa Geita mji. Lazima muongeze speed yenu watu wa halmashauri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Yefred Mienze ameweka wazi hatua zinazochukuliwa ili kuhakikisha ujenzi wa stendi hiyo mpya ya kisasa unafanyika kwa kasi ili kuondokana na hadha hizi kwa wananchi.
Lakini awamu ya pili ya ujenzi inahusisha ujenzi wa stendi mpya ya kisasa eneo la Usindakwe hapa Magogo. Eneo hili limeshatengwa, limeshapimwa, liko tayari na hati na michakato ya kumpata mkandarasi ilishafikia hatua za mwisho. Tayari halmashauri yetu kupitia taratibu za NeST imeshampata mkandarasi na tayari ameshakuwa awarded. Tunaamini kwamba muda wote au ujenzi unaweza ukaanza kwa sababu tayari taratibu zile za kiukandarasi zimekwisha.
Hatimaye serikali ya wilaya ya Geita imetoa agizo kwa halmashauri ya mji wa Geita kuona uwezekano wa kuharakisha ujenzi wa stendi hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikileta kero na ikileta hadha, ikiwemo mafuriko ambayo yameweza kujitokeza siku ya juzi. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa wilayani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka na taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Chanzo cha umeme unaotokana na joto ardhi kinatajwa kwamba kinaweza kuwa ni chanzo kingine kikubwa cha nishati hiyo nchini, na hii inatokana na utafiti uliofanywa kuonyesha uwepo wa vituo 52 vyenye uwezo wa kuzalisha megawati 5000 za umeme na kuvishinda vyanzo vingine vinavyozalisha umeme kwa sasa. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Chanzo hiki kikiendelezwa, kinatajwa kwamba huenda changamoto ya umeme ikawa ni historia na wakati mwingine ikauzwa nje ya nchi. Kampuni ya uendelezaji joto ardhi nchini TGDC, ambayo ni kampuni tanzu ya shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO, ambayo ina miradi ya kimkakati ya umeme wa joto ardhi kama vile Ngozi, Kiejo, Mbaka na Nanyala, huku wakuu wa bodi za TANESCO na TGDC wakiitembelea miradi hii ambayo ipo katika mikoa ya Mbeya na Songwe.
Inaonyesha maeneo mengi yapo hapa nchini Tanzania ambayo yanaweza kutupa joto ardhi. Jumla imeonyesha kuna vituo 52 na hivi Vinaweza kuzalisha megawatt 5,000. Kwa hiyo unaona kwamba itatusaidia sana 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 kama mradi huu wa joto ardhi ukiwa umefanikiwa na kukamilika, tukapata hilo joto ardhi ambalo tutaweza kulitumia kwenye umeme.
Kwa upande wao viongozi hao walipotembelea miradi hiyo wamekiri kuwepo na ufanisi mzuri wa namna utendaji kazi unavyotekelezwa kutokana na serikali inavyosaidia kuongeza vyanzo vya uzalishaji wa miradi ya nishati.
Kazi kubwa sana imefanyika na bado kazi inaendelea kufanyika kama slogan ya nchi yetu kwamba kazi iendelee. Kazi inaendelea. Na tunaishukuru kwa kweli serikali yetu sana kwa kuwekeza kwenye miradi ya nishati hasa huu wa umeme, na kwa nia ya kupata vyanzo mbalimbali vya kupata umeme.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel na taarifa hiyo kutoka mkoani Mbeya. Na sasa tuelekee mkoani Katavi. Wakuu wa shule za msingi nchini wametakiwa kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora na kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya manunuzi ya umma, ikiwa ni pamoja na kusimamia kwa uadilifu miradi inayotekelezwa shuleni na kusimamia ustawi wa wanafunzi. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa Basic Education kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Alhaji Abdul Maulidi, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, wakati akifunga mafunzo ya uongozi, usimamizi na utawala bora kwa walimu wakuu wa shule za msingi, huku mkurugenzi msaidizi anayesimamia elimu ya awali na msingi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Susan Nyarubamba, akidai baada ya mafunzo hayo hawatarajii kuona vituko vya walimu kwenye vyombo vya habari.
Hivyo serikali inawaagiza yafuatayo: inawaagiza kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora, kusimamia kwa uadilifu miradi inayotekelezwa shuleni, kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya manunuzi ya umma, kusimamia ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni ni kitu muhimu sana hichi, kusimamia rasilimali za shule kwa uadilifu, kusimamia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi, kushirikisha jamii katika utatuzi wa migogoro na kushughulikia malalamiko kwa wakati shuleni kwako. Na jingine ni kuandaa mipango shirikishi ya maendeleo ya shule itayowasaidia kuweka malengo, mikakati na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha kwa ajili ya maendeleo ya shule.
Niwaombe viongozi wote mliopo hapa ndani, tumewaamini, tumewathamini, tumewatambua na tumewajali mpaka tumewafata kuja kuwakumbusha majukumu yenu. Si kazi nyepesi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anatupa. Ni kazi nzito yenye makusudi mahususi ya kuhakikisha kwamba mfumo wa elimu nchini unasimamiwa na watu wenye weledi wa kiutawala na kiuongozi. Hatutarajii baada ya mafunzo haya tuanze tena kuona vile vituko kwenye media. Mkuu wa shule kafanya hivi, mkuu wa shule kaharibu hivi, mkuu wa shule kavuruga hiki.
Kwa hiyo tumefanya mafunzo haya na mafunzo haya yamelenga matokeo ya tafiti tulizozifanya kuona hitaji kubwa kwenye shule zetu, hususan kwa wakuu wa shule wanahitaji mafunzo ya namna gani.
Kwa upande wao, walimu waliopewa mafunzo hayo wamesema wanatarajia matokeo chanya kutokana na mafunzo walioyapata.
Naweza nikasema tunatarajia matokeo chanya kutokana na haya mafunzo tuliyoyapata. Kwanza, mafunzo haya yamekuja wakati sahihi, wakati ambao kuna uboreshaji wa mtaala mpya au mtaala ulioboreshwa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya yatatusaidia katika kutekeleza kile ambacho kilikusudiwa na serikali.
Mafunzo haya yametujengea uwezo wa namna ya kwenda kusimamia shughuli zetu kama wakuu wa shule.
Lakini pia namna ya kuweza kusimamia sheria zinazotuongoza katika uendeshaji wa taasisi zetu.
Mafunzo haya yamefanyika katika mikoa 13 nchini na leo kitaifa yamehitimishwa hapa katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Huseni na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Kwingineko mtazamaji, serikali imetoa pikipiki 7 zenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa wenye viti wa vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii mkoa wa Iringa kwa lengo la kusaidia kuboresha utendaji kazi kwa viongozi hao katika juhudi za kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwenye maeneo ya pembezoni. Mwanahabari wetu Shalom Robert anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Iringa.
Juhudi mbalimbali zimeendelea kuvisaidia vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii CBUSO mkoani Iringa, ambapo sasa kwa mwezi makusanyo ni shilingi milioni 16. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi pikipiki hizo, kaimu katibu tawala mkoa Venansi Tialundura akimwakilisha mkuu wa mkoa amewataka viongozi hao kuvitumia vifaa hivyo kwa maslahi mapana ya jamii.
Kwa hiyo kadiri huduma inavyopanuliwa zaidi, tunatarajia na mapato yanaongezeka zaidi. Ni wajibu wenu kusimamia hayo mapato ili huduma iweze kuwa endelevu na iimarishwe zaidi. Wananchi wanahitaji huduma bora na kwa wakati.
Meneja wakala maji na usafi wa mazingira RUWASA mkoa wa Iringa William Tupa amesema serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 107 kutekeleza miradi mbalimbali ya maji mkoani Iringa.
Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi takribani bilioni 107 kwenye utekelezaji wa miradi ya maji ambayo tumepanga kutekeleza miradi 37, lakini inayoendelea sasa hivi takribani miradi 25.
Na hii hapa ni kauli ya wanufaika wa pikipiki hizo.
Vyombo hivi tulivyopewa leo, najua vitaenda kutusaidia huko tunakoenda kufanya kazi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa hatuwafikii wateja kwa urahisi, lakini najua kwa sababu tumepewa vyombo hivi, wateja wetu tunaweza tukawafikia kwa urahisi zaidi.
Mtazamaji, pikipiki hizo zimetolewa katika kikao maalum kilichokutanisha serikali, watekelezaji wa miradi ya maji na viongozi wa RUWASA, ambapo serikali imedhamiria kumtua ndoo ya maji mwanamke. Shalom Robert, TVE, Iringa.
Shukrani sana Shalom Robert na taarifa hiyo kutoka mkoani Iringa. Na mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Uko nami Scholastica Mazula. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaziangalia habari za biashara na masuala ya uchumi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zaidi ya wafanyabiashara 100 kuhudhuria kongamano la kiuwekezaji Saudi Arabia.